Jinsi ya kufanya makadirio vizuri ya mtaji wa biashara ya duka la dawa ni mwendelezo wa mada zinazotolewa kwenye Tan Business Channel. Je, unataka kuanzisha biashara ya duka la dawa hivi karibuni? Biashara zina changamoto zake na haijalishi kama unaanzisha biashara ya duka la dawa au nyingine, changamoto zake zinafanana. Moja kati ya changamoto zinazomkabili mjasiriamali anayetaka kuanzisha biashara ya duka la dawa ni kukadiria kiasi cha mtaji kinachohitajika. Sasa basi, utafahamu vipi kiasi cha mtaji kinachohitajika kwa ajili ya biashara ya duka la dawa? Katika video hii tunaeleza mambo ya kutafakari wakati unafanya makadirio ya mtaji wa biashara ya duka la dawa. Tunakuomba subscribe huduma zetu za video ili usipitwe na video zinazotolewa kila siku. Sasa hebu tuangalie mtaji wa biashara ya duka la dawa ni kitu gani? Mtaji wa biashara ya duka la dawa ni fedha inayohitajika kwa ajili ya kukidhi mambo makuu matatu. Moja, fedha ya kuanzisha biashara ya duka la dawa, yani startup fund. Mbili, fedha ya kuendesha biashara ya duka la dawa, yani working capital fund. Na tatu, fedha kwa ajili ya miundo mbinu na vitendea kazi ambayo inaitwa capital fund. Bila ya kuwa na mtaji ambao unatosheleza mahitaji hayo matatu, basi biashara yako ya duka la dawa inaweza kuanza kwa kusuasua. Sasa hebu tuangalie fedha za kuanzisha biashara ya duka la dawa. Hii inajumuisha gharama mbalimbali za usajili wa biashara, malipo ya leseni mbalimbali, malipo ya awali ya pango la sehemu ya kufanyia biashara, malipo ya awali ya kodi, gharama za usafiri, gharama za kutengeneza nembo, mihuri na kadhalika. Kuhusu fedha ya kuendesha biashara ya duka la dawa, inajumuisha malipo ya bili kama za simu, umeme, malipo ya usafiri, malipo kwa ajili ya usafi, malipo kwa ajili ya matengenezo ya vifaa na vyombo mbalimbali vya dukani, malipo ya ulinzi ya sehemu ya kufanyia biashara, malipo ya gharama ya vifungashio, malipo ya posho kwa ajili ya wabebaji wa labda mizigo ya dawa na kadhalika. Fedha ya malipo kwa ajili ya kununua vifaa, vitendea kazi na kadhalika kwa ajili ya duka la dawa. Hii inajumuisha manunuzi kama vile ukitaka kununua gari au pikipiki au bajaji kwa ajili ya biashara, vifaa vya kutendea kazi kama vile kompyuta, simu na kadhalika, lakini pia furniture kama vile meza, viti, makabati na kadhalika. Sasa hebu tuangalie mfano wa kufanya makisio wa mtaji wa biashara ya duka la dawa. Ili kufahamu jinsi ya kufanya hayo makisio ya mtaji wa biashara ya duka la dawa, tumetengeneza mfano ambao unaonekana kwenye video. Sasa kama unavyoona kwenye video, makisio ya mtaji wa biashara ya duka ambayo tumefanya, na utaona haya makisio yamegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni fedha kwa ajili ya kuanzisha biashara. Sehemu ya pili ni fedha ya uendeshaji wa biashara, na sehemu ya tatu ni fedha kwa ajili ya manunuzi ya vifaa, vyombo mbalimbali na kadhalika. Sasa tumejaribu tu kufanya makisio. Kwa mfano, fedha ya kuanzisha biashara tumeweka kama 500,000 hivi, na fedha ya uendeshaji wa biashara ambayo tumeweka 3,500,000, na fedha kwa ajili ya manunuzi ya vifaa na vyombo mbalimbali tumeweka 4,000,000. Sasa ukijumlisha Fedha za kuanzisha biashara, fedha za uendeshaji wa biashara na fedha kwa ajili ya manunuzi ya vifaa, jumla inakuja ni milioni 8. Kwa hiyo sasa hapa tunasema makisio ya mtaji kwa ajili ya hii biashara ya duka la dawa ni milioni 8. Lakini haya ni makisio tu tumefanya sisi. Inaweza ikawa zaidi au inaweza ikawa pungufu. Kitu cha msingi ni wewe mwenyewe unataka kufanya nini katika hiyo biashara yako. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unatumia fedha nyingi kwa ajili ya kuanzisha biashara kutokana na mahitaji yako. Vile vile unaweza ukajikuta unatumia fedha nyingi kwa ajili ya kuendesha hiyo biashara kutokana na mahitaji yako. Lakini hata kwenye manunuzi ya vifaa, mwingine unaweza kukuta anaamua kununua bajaji ili kumsaidia kubeba vifaa hapa na pale, au hata pikipiki. Lakini mwingine haoni umuhimu wa kununua hivyo vifaa, hivyo vyombo, isipokuwa anaamua kukodi kama teksi au Uber au na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kifupi, hiyo ndio tumeonyesha jinsi ambavyo unaweza kufanya makisio ya mtaji kwa ajili ya biashara ya duka la dawa. Tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kukadiria mtaji wa biashara ya duka la dawa. Kama wewe unafanya biashara ya duka la dawa, hebu tueleze jinsi ulivyokadiria mtaji wa biashara yako. Naomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa na Tan Business Channel. Asante na karibu tena.